Hapo na tukasema leo tutaendelea katika barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imefika hapo Ikulu katika hali ya kwamba mfalme anaendelea na maswali yake na kupata majibu na kufanya uchambuzi wake yeye, yani kwa maana uchanganuzi ama analysis. Ndio muda huo huo analetewa salamu au ananongonezewa kwamba kuna barua imekuja. Imetoka wapi barua hii? Imetoka Madina kwa Muhammad ambaye ni mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo moja kwa moja akataka barua hiyo isicheleweshwe wala isisubirishwe chochote, bali iingizwe ndani na ifunguliwe, isomwe kabla ya watu waliotoka Maka kuondoka pale. Alifanya hivyo makusudi, na ilikuwa ni sudfa ama ni muwafaka uliokuwa mzuri kabisa kwamba barua inafika na wale watu wa Maka bado hawajaondoka, na waanze tu kumaliza kuulizwa ile maswali walioulizwa. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu yani ni kama kimepangwa, lakini ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakawa yamekwenda mambo kwa namna yalivyokwenda. Aliifikisha barua hii ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa jina anaitwa Dihya, na ni sahaba maarufu ambaye kazi yake ilikuwa ni kazi ya kubeba barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzisambaza kwa viongozi na kwa watawala na wafalme mbalimbali katika nchi zilizozunguka Madina wakati huo. Kwa hivyo sahaba huyu aliichukua barua hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo barua yenyewe ilikusudiwa imfikie mfalme wa Rum, kwa maana Herakl. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kwamba mfalme Herakl yuko Baitul Maqdis wakati barua inapelekwa. Anajua mfalme atakuwa yuko zake wapi? Ikulu kuu, kwa maana huko Rome. Lakini kwa kuwa dola ni dola kubwa na mfalme ana wakuu wa mikoa yake sehemu mbalimbali, kwa hivyo hii barua ilikwenda ama ilikusudiwa ifike maeneo ya Syria ambayo ni Damascus. Pale kulikuwa kuna mkuu wa mkoa wa lile jimbo jimbo linaloitwa Busra wakati ule ni jimbo ambalo linakusanya leo nchi ya Syria ambayo ndio Damascus, nchi ya Lebanon, nchi ya Palestina ambayo ndani yake kunapatikana Baitul Maqdis na kadhalika nchi ya Jordan. Zote hizi zilikuwa ni jimbo moja wakati huo lililokuwa linaitwa Busra, ni jimbo lililokuwa chini ya dola ya Rome. Kwa hivyo barua hii ilikusudiwa ifike kwa mkuu wa mkoa wa Busra ambaye naye yeye ataipeleka kwa mfalme huko Rome. Yani ni protocol ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazifuata vile vile. Kwa hivyo mkuu wa mkoa wa Busra baada ya kuipokea barua na kujua kwamba barua hii mlengwa na mkusudiwa ni mfalme mwenyewe, kwa hivyo naye akaifikisha hiyo barua moja kwa moja na kujua kwamba mfalme wala hayuko mbali hivi sasa, yuko katika mkoa wangu. Kwa hivyo ile barua ikawa ni rahisi kufika katika muda uliokuwa mfupi sana. Kwa hivyo barua ikaingizwa katika ikulu ya Herakl na ikaanza kusomwa hiyo barua, na nitasoma maneno yaliyokuwemo ndani ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad Abdillahi wa rasulih ila Hiraql azimi Rum. Ufunguzi wa barua kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kurehemu hapa duniani na mwenye kurehemu akhira. Tafsiri ya bismillah sio tunaifahamu eh? Imetoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake. Barua hii inakwenda kwa Herakl ama Hercule kwa Kiswahili, adhimi Rum, mtawala wa dola ya Rum. Salamun ala man ittabaa alhuda, amani iwe juu ya kila anayefuata uongofu. Amani iwe juu ya kila anayefuata uongofu. Amma ba'd, baada ya hapo, fa inni ad'uka bidiayati alislam, hakika mimi mtumaji barua sallallahu alaihi wasallam ninakuita au ninakulingania wewe katika ulinganizi huu wa Uislamu. Aslim taslam, na kuomba usilimu na utasalimika. Silimu Utasalimika duniani na akhira. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, na ukisilimu Allah atakulipa malipo yako mara mbili. Mara mbili, kwa sababu wewe ni kiongozi. Ya kwanza yako wewe kusilimu, na ya pili watakao kufuata wewe, kwa sababu wewe ni kiongozi, utapata malipo mara mbili. Ndio maana kiongozi anakuwa na nafasi kubwa sana katika Uislamu. Ndio maana katika hadithi ile tuliyowahi kuitaja siku moja hapa, kiongozi anakuwa nafasi ya kwanza kabisa katika wale watakao finikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba hakuna kivuli kingine isipokuwa hicho tu, imamun adil, lakini kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kwa hivyo kiongozi ambaye ni mwadilifu ana nafasi kubwa sana katika kutangulizwa na kukaribishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anahesabiwa ni katika kundi la wacha Mungu tena walioko mbele kabisa. Nafasi ya kiongozi iwapo ni mwadilifu, sharti iko hapa, sharti iko hapa. Kwa hivyo Allah atakulipa wewe malipo mara mbili. Lakini kinyume chake, fa in tawallaita, ukikengeuka, ukikataa ulinganizi huu unaokuletea, fa inna alaika ismal arisiyina, utabeba jukumu na madhambi ya hawa maarisiyina, kwa kuwa hawatopata ujumbe, ama wewe utakuwa ni sababu ya wao kutoupata ule ujumbe. Sasa kila ukiendelea kubaki katika ukafiri na katika kuchuma madhambi, na wewe utakuwa unabebeshwa madhambi yao vile vile. Na hawa arisiyina ni kina nani? Arisiyin ni raia waliokuwepo chini ya dola la Rome, wanaojulikana kama peasants ama wakulima, ambao ndio walikuwa raia wengi sana, lakini walikuwa hali zao ni hali duni za kimaisha, kwa sababu dola ya Rome ilikuwa ina misingi mingine ya kiubaguzi, na kulikuwa kuna raia wakinyanyaswa ni hawa maskini. Na ndivyo zilivyo nchi nyingi duniani leo, zinaishi katika mifumo ya Kiroma ya zamani. Yani nchi nyingi sana leo bado zinaendelea na mifumo ya kiubaguzi. Ndio utaona katika kila nchi yani maskini ni wengi sana, maskini ni wengi sana, na maskini wanaendelea kunini? Wanaendelea kukanyagwa na wanaendelea kukandamizwa. Wanaweka mifumo mingi sana ya kuzidi kuwadidimiza wale maskini. Ndio maana wako wengi sana maskini, kwa sababu ya mifumo inayotumika. Sasa wale wanyonge wote wale, wewe utabeba madhambi yao iwapo hutapokea ujumbe kama huu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifunga barua yake kwa kuweka neno la Allah subhanahu wa ta'ala, aya katika Qur'an inasema aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, enyi watu wa kitab. Watu wa kitabu tunafahamu katika Qur'an ni Mayahudi na Manasara, japo mara nyingi ahlu kitabu inakuwa ni Mayahudi, lakini kuna sehemu nyingine inakuwa ni Mayahudi na Manasara. Japo sisi tumezoea kusema kwamba ahlu kitabu ni Mayahudi na Manasara. Sio ahlu kitabu zote katika Qur'ani ni Mayahudi na Manasara, inategemea ile muktadha pale mahali ilipo. Na hapa bila shaka huyu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na mfalme wa Roma ambaye ni Mnasara, ni Mkristo. Kwa hivyo atakuwa anaingia kwenye kundi la ahli alkitab kwa kuwa ni Nasara, na Mayahudi nao ikiwa wataupata ujumbe kama huu na wataufuata nao pia watakuwa mondani. Kwa hivyo enyi watu wa kitabu, njooni katika neno linalotuunganisha sote pamoja, sisi na nyinyi, kwa maana sisi Waislamu na nyinyi Wakristo na nyinyi Mayahudi. Neno linalotuunganisha sisi pamoja ni neno gani hilo? Neno lenyewe ndio hili hapa, alla na'budu illa Allah, tusimwabudu Mungu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa, sio kitu kingine, sio mtu mwingine, na sio jambo lingine lolote. Tunakubaliana sote kwa hili. Mayahudi wanasema wanamwabudu Mungu mmoja, na Wakristo ukiacha makundi mengine wanasema nao pia wanamwabudu Mungu mmoja, na hata wale wanaosema watatu, lakini ile watatu wanasema ni tatu katika moja, yani maana yake wako hapo hapo tu, sasa ndio wamejichanganya tu wenyewe kimahesabu, lakini mwisho wa siku ni kama wako hapo hapo. Kwa hivyo sote tunakubaliana kwamba Mungu ni mmoja na tunakubaliana kwamba huyu ndiye anastahili kuabudiwa. Hili neno linalotuunganisha sisi sote pamoja. Lakini wala nushrika bihi shay'a, na tusimshirikishe yeye na kitu kingine chochote. Sasa hapa ndipo panapotokea shida.
Wengine wanatoka wanakwenda kumshirikisha Allah na vitu vingine na viumbe vyake na mfano wake. Wala yatakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, na wala tusichukuliane sisi kwa sisi au baadhi yetu au miongoni mwetu tukachukua watu tukafanya wako mbele pale tukawapa nafasi za uungu tukawa tunawaabudu hao badala ya kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule mfalme wa Rome alikuwa amepewa nafasi ya uungu, alikuwa anaambiwa kwamba yeye ndiye mwakilishi wa Mungu na anayemtaka Mungu anapitia kwake yeye, na alikuwa analazimisha raia wake waonyeshe yani urasimu fulani wa ibada kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa Mungu, alikuwa analazimisha. Kwa hivyo watu wakakulia katika mazingira kama yale. Ndio maana katika dini ya Ukristo watu wamekulia na jambo kama hili kwamba wale viongozi wao wanawapa nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana, kuanzia kwa Nabii Isa mwenyewe, namna wanavyomweka Nabii Isa juu kabisa mpaka wanamfanya Nabii Isa ndiye nani? Ndiye Mungu. Wengine wanaogopa hasemi moja kwa moja, lakini kwa wengine wanasema moja kwa moja, the Lord, yani maana ndiye Mungu. Na wanapoomba wanamuomba nani? Wanamuomba Nabii Isa wao, wanamuomba Yesu, kwa sababu wanaamini kwamba huyu ni nani? Ndiye Mungu. Kwa sababu haya ndio malezi waliokulia nayo tangu wakati huo, wakati wa utawala wa Rome, sababu wa Rome ndio waliobeba Ukristo wakaueneza na dunia na kufikisha kwa sehemu kwa watu wengine mbalimbali. Kwa hivyo wakazifikisha zote hizi kwamba hata yule kiongozi pia unamweka juu, unamwangika, unamfanyia ndiye nani? Unamfanyia ndiye Mungu. Sasa kila ambaye yuko katika nafasi ya uongozi wa juu wanakuwa wanaheshimu kupita kiasi mpaka inakaribia kuabudu. Ndio utaona mpaka leo anapotenda madhambi, anapotaka kwenda kuomba msamaha wa madhambi yake, haendi kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sisi katika Uislamu tumeambiwa yani, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah yuko karibu kabisa, tunaenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Allah hahitaji mtu, yani sisi waja wake, kumweka mtu mwingine yoyote katikati, yeye anasikia maombi yetu moja kwa moja. Lakini katika Kristo anayetenda madhambi na anayetaka kutubu madhambi yake, basi haendi kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, anapitia mahali, atakwenda sehemu kumewekwa maalum, makanisani, chumba, anakaa kiongozi wa kanisa, awe ni askofu awe ni nani, anakaa pale yeye anakuwa amejificha au amejiwekea mazingira haonekani vizuri, lakini sauti unakuwa unaisikia. Kwa hivyo unakwenda unatubu dhambi zako, unaanza kusema yale yote uliyofanya katika makosa. Yule binadamu mwenzako tu anasikia yale yote unayosema. Wakati Kiislamu mwanadamu anapotenda kosa, mwanadamu ni dhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamu mwanadamu kwa udhaifu wake, na anapotenda kosa na kaa hakuna anayemjua, maana yake Allah kwa rahma zake amemstiri yule mja wake. Sasa unapotaka kufanya toba, nenda ukafanye toba katika mazingira ya stara, sijue mtu kama umefanya kosa, nenda ukatubie dhambi zako na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe na utajenga mahusiano yako mapya na Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia katika mstari ambao ni wa sawa sawa, utaachana na madhambi. Hakuna anayejua wala hakuna atakayejua katika waja kwamba eti wewe ulitenda dhambi, ulitenda kosa. Lakini hawa wamejiwekea kwamba unakwenda mbele ya mtu, mbele ya binadamu kama wewe, ambaye pengine katikati ya mazungumzo labda hujamaliza, anajisikia anataka kwenda chooni kwanza, anakatisha pale ili aende chooni. Sasa wewe vipi unamweleza mtu siri zako, mtu ambaye anakwenda chooni kama wewe? Lakini haya ni malezi ambayo wameandaliwa nayo tangu wakati wa hawa watawala hawa wafalme wa dola Rome, ndio waliokuwa wakiwajenga katika mazingira kama hayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaishusha hii aya makusudi kuvunja utegemezi kama huu wa binadamu. Binadamu asimtegemee binadamu mwenzake kabisa. Binadamu aende moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maombi yake na kwenye kutubu dhambi zake, asipitie kwa mtu mwingine yote. Hakuna yote mwenye uwezo wa kusamehe madhambi yako, ama mwenye kuondoshea shida zako, ama mwenye kukutimizia mahitajio yako. Hakuna kabisa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio mafundisho tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akituhusia sana kupitia kwa masahaba wake akisema, la tutruni Kama atarat nasara Isa ibn Maryama, msiniweke katika ngazi za juu sana, yani mpaka mnanilinganisha mimi na Allah kama walivyofanya Wakristo kumfanya kwa mtume wao Nabii Isa, ambao wanasema Yesu, wakamweka kiwango cha juu kabisa mpaka yuko sawa level moja na Allah. Mimi usinifanye hivyo. Walakin qulu, semeni kuhusu mimi, Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Na ndio hii barua yake inasema hivyo ya kwenda kwa Herakal, min Muhammad Abdillahi wa rasuli. Hii ndio title ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anapenda kuitumia na anataka na sisi tuwe tunaitumia kuhusu yeye. Aya inaendelea kusema wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llahi, tusichukuliane sisi kwa sisi au baadhi yetu tukawaweka na tukawapa nafasi za uungu. Fa in tawallaw, na wakiakataa haya yote sasa, yapi? Wakikataa ya kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, moja, ya kwamba haifai kumshirikisha Allah na kitu kingine chochote, mbili, na kwamba tusichukuliane sisi kwa sisi au baadhi yetu kuwa na kuwaweka sehemu ya uungu, tatu. Mambo matatu haya, ikiwa watayakataa haya, hawayataki, basi faqulu shhadu bi anna muslimun, waambieni, kuweni mashahidi ya kwamba sisi ni Waislamu. Sisi ni Waislamu. Kumbe maana ya kuwa sisi ni Waislamu ni haya mambo matatu, yaani ni kwamba tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hatumshirikishi na kitu kingine chochote, na hatumchukui mtu mwingine yoyote katika viumbe vyake vya Allah subhanahu wa ta'ala tukawapandisha hadhi na tukaweka kwenye ngazi ya uungu. Ambaye anafanya mambo matatu haya, huyu ndiye Muislamu. Sisi ndio tunaofanya na sisi ndio tunatakiwa kufanya. Sasa na nyinyi Wakristo na nyinyi Mayahudi, mkiwa mko tayari kulingana na sisi katika mambo kama haya, basi sote tumekuwa Waislamu. Mwisho wa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua fupi mzito. Naam. Baada ya barua hii kusomwa sasa, qala Abu Sufyan falamma qala ma qala. Abu Sufyan sasa anaendelea kusimulia. Tumesema mwanzo wiki iliyopita kwamba hii simulizi ni ya Abdullah ibn Abbas ambaye ameambiwa na nani? Na Abu Sufyan. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas sasa anatuambia Abu Sufyan akasema, yani baada ya kusomwa hii barua, hizi zinaitwa reaction. Ushasikiza barua imesomwa vizuri pale, na hapa kuna vitu vinavyoitwa spoken words na unspoken words. Yani spoken words maana ni barua yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesomwa pale. Unspoken words hapa sasa ni zile zinazoitwa facial reaction, lugha za nyuso za wale watu wote pale, lugha ya uso ya mfalme wakati anaisikia barua inavyosomwa, uso wake ulikuwa uko vipi? Sisi hatukuwepo pale, hatukuona. Na wale maaskari wake na mawaziri wake na washauri wake na wakuu wake wa usalama wa taifa na watu wake wote walikuwa pale, nini nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kitu gani? Abu Sufyan yeye alikuwepo pale, alikuwa anatizama, anaona vitu, anasikia barua inasomwa, anaona nyuso za watu pale, nasoma vile. Kwa hivyo Abu Sufyan ana information mbili ambazo sisi tuna information moja hapa ya barua peke yake, yeye ana ya barua na ya kusoma nyuso za watu pale. Kwa hivyo akatizama Abu Sufyan akafahamu jambo, anatuelezea hilo alilolifahamu yeye. Falamma qala ma qala, baada ya kusema aliyoyasema, Abu Sufyan anasema baada ya kusema aliyoyasema, yani huyo mfalme yale aliyosema mwanzo, baada ya kuniuliza mimi maswali na nikamjibu, kisha yeye akatoa nini mjumuisho na ufupisho na uchambuzi wa yale majibu niliyompatia. Kwa hivyo baada ya kusema yale aliyosema huyu mfalme kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa kweli, na baada ya kusikia ama kusikiliza barua ya mtume sallallahu alaihi wasallam kusomwa mbele yake, mambo mawili haya sasa. Kathura indahu as-sakhab, palianza kutokea sauti sauti sasa.
Wartafaat al-aswat, zikainuka juu, kukawa na minong'ono na yani na sauti zazungumzwa, lakini hakufahamikani kinachosemwa ni kitu gani. Anasema nani? Abu Sufyan. Na hapa inamaanisha kwamba mfalme baada ya kuisikia ile barua kusomwa, yeye aliamua kunyamaza, akawa hasemi kitu. Akawa mfalme hasemi kitu. Sasa hasemi kitu, manake wale wote waliokuwepo pale walioisikia ile barua ikisomwa, sasa kila mmoja atakuwa waionaje ile barua, uionaje, umefahamu vipi? Kila mmoja atakuwa wanaulizana pale. Mfalme nyamaza kimya, anasikiliza. Sasa kila mmoja anakuwa ana nafasi yake. Unajua mara nyingine hawa watu ambao wako karibu na viongozi, kila mmoja anakuwa anamsoma yule kiongozi anataka nini au anapenda nini, ili mimi nimfanyie kitu kama kile, au hapendi nini nisikifanye kitu kama hicho. Sasa inategemea kama kile unachoona fulani, yani kiongozi anakipenda, inategemea kama ni kweli anakipenda ama si hivyo. Pengine inawezekana wewe japo uko karibu sana na kiongozi, lakini kwa jambo fulani ukawa wewe umemfahamu vibaya. Sasa ikawa inategemea pale. Kuna watu waliofahamu kwamba huyu mfalme wetu yeye ni kwa kuwa ndio kiongozi wa kanisa, kiongozi wa Kristo duniani, yani yeye amechukizwa mno na kitendo cha barua ya Muhammad kuja pale, amechukizwa sana. Kwa hivyo hataki kabisa habari kama hizo. Sasa wakiulizwa, yani wao kwa wakiulizana, wanasemaje kuhusu barua? Yani bila shaka watakuwa wanasema, na mimi pia sikuwepo, sio kwamba wanasema hivyo, lakini najaribu kuipicture ile situation. Watakuwa wanasema, ndio maana sauti zikawa zimeinuka. Hizi sauti za kazi gani? Ni sauti za kitu gani? Nini kilichokuwa kinasema pale? Watakuwa wanasema kwamba yani huyu jamaa huyu alitoka Arabuni huko jangwani huko, hajui chochote, yani madharau gani anayofanya, anakuja kuleta barua hapa huyu. Watakuwa wanasema vitu kama hivi ili amfurahishe mfalme. Yani mimi namdharau mtu kama yule. Yeye anaona kwamba mfalme akijua kwamba wewe unamdharau, jazakallahu khairan, mfalme atafurahika, atakukirimu kwa hilo, sababu umejaribu kumsoma mfalme kwamba mfalme huyu hasikizani na yule, basi wacha mimi nimkashifu yule. Hii ni inaitwa qiraa, ni kusoma ama kumsoma mtu. Unaweza kuwa umepatia na unaweza kawa umekosea. Mfalme aliacha makusudi kila mmoja asome anavyofahamu yeye, kila mmoja amsome yeye mfalme reaction yake. Mfalme bado kimya, ananyamaza tu basi. Watu wanazungumza, wanajadili kuhusu barua, kuhusu mjadala ule jinsi ulivyokwenda, maswali yalivyoulizwa, yalivyojibiwa, uchambuzi wa mfalme. Yani mfalme anamaanisha nini kumwambia huyu? Yani anaanza kumkubali. Haiwezekani kabisa kumkubali. Yule mfalme alikuwa anamtizama tu yule, anamnini tu, anamchezea psychology yake tu yule. Kila mmoja akawa ana lake la kusema. Ndio maana kukawa kuna sauti nyingi pale. Naam. Na aliyoyaona yote haya ni nani? Ni Abu Sufyan. Ndio maana anatueleza hapa. Abu Sufyan anasema kathura inda sakhab wartafa'at al-aswat. Kisha kafika mahali sasa, anasema Abu Sufyan, labda sauti zilipoanza kuwa nyingi na mazungumzo kwa sasa yanaanza kutoka labda nje ya udhibiti fulani, anasema Abu Sufyan, wa ukhrijna, sisi Waarabu tukaambiwa tokeni nyinyi, tokeni. Tukatolewa sisi wageni, tukatolewa pale ikulu. Da, kuna jambo leo. Leo kuna jambo. Sasa kina Abu Sufyan wakatoka au wakatolewa yeye na wenzake. Sasa anasema Abu Sufyan, wakati sisi tunatoka, qultu li ashabi, yani mimi nikamwambia yule wenzangu sasa tuliotoka nao Maka, nikaa naambia tunatoka ikulu sasa, lakini tumeshashuhudia mambo namna yalivyokwenda, maswali yalivyoulizwa na majawabu yangu, comments ama alivyomsoma Abu Sufyan mfalme, yani lugha ya uso, akahisi kuna jambo hapa, akahisi Abu Sufyan kwamba huyu mfalme ameshamkubali Muhammad, ameshamkubali. Asingeniuliza maswali yaliyoniuliza yale, na asingetoa ile comment aliyoitoa, na asingefurahika barua ya mtume ingizwe muda ule ule isomwe tena. Alafu wakati inasomwa, bila shaka Abu Sufyan akamwona hiki, yani mfalme alikuwa anaonyesha ishara za furaha ya ile barua, ishara za kukubali. Unakubali vitu pengine kwa kichwa tu vile, ama kwa macho tu basi, ama yani hata ukanyamaza tu basi, pia ikawa inatoa ishara kulingana na mazingira ambaye yuko pale, atakuwa anafahamu ujumbe unaotaka ufike kwa walioko mbele yako. Sasa Abu Sufyan akawa anaambia wenzake wakati wanatoka ikulu, Laqad amira Amru ibn Abi Kabsha, hakika jambo la huyu jamaa limeshakuwa kubwa sasa. Hakumwita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hakumwita Rasulullah wala Abdullah, kamwita Ibnu Abi Kabsha. Sijui alitoa wapi jina hili Abu Sufyan. Naam, Ibnu Abi Kabsha, yani bila shaka si jina zuri, lakini ndio akalitumia wakati, na hakika baada ya hapo atakuwa amejutia, lakini ndio ishatokea. Na sasa hapa anasimulia hadithi vile ilivyo yani. Na wakati ule tuchukulie kwamba alikuwa bado hajasilimu. Naam. Yani jambo la huyu Ibn Abi Kabsha limeshakuwa kubwa sasa. Innahu yakhafuhu maliku Bani al-Asfar, mpaka mfalme wa taifa la watu wa manjano, mfalme wa taifa la watu wa manjano. Yani inaonekana huyu Abu Sufyan alikuwa na lugha za kimaskhara maskhara fulani. Maana sasa watu wa taifa la watu wa manjano ni kina nani hao? Anakusema wazungu. Sisi tunasema weupe. Tunasema weupe. Sasa yeye anawaita watu wa manjano, taifa la watu wa manjano. Mfalme wa taifa la watu wa manjano amekuwa anamuogopa huyu Ibn Abi Kabsha. Sasa anatumia lugha za kimaskhara kidogo, lakini ujumbe unafahamika. Kwa nini Abu Sufyan anasema mfalme wa taifa la watu wa manjano anamuogopa Ibn Abi Kabsha, yani anamuogopa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kwa zile alizozisoma kwenye harakati za uso wa mfalme wakati barua inasomwa na wakati yeye anajibu maswali aliyoulizwa. Fama ziltu muqinan annahu sayadhharu hatta adkhala Allahu alayya alislam. Abu Sufyan hapa akasema, mimi tangu siku hiyo basi, wakati natoka hapo Ikulu, nilikuwa maana yake nina yakini kabisa kwamba hili jambo la huyu Muhammad sasa linapanda juu na anakwenda kupata ushindi moja kwa moja, yani kashatutoka huyu jamaa. Nilikuwa na yakini ya hili. Wakati huu sijui na sina nia kwamba eti na mimi siku moja nitakuwa Muislamu, lakini nikaendelea kubaki na yakini hiyo kwamba huu jambo lake sasa limeshakuwa yani nje ya uwezo wetu, hatumwezi tena sasa. Mpaka mfalme wa taifa la watu wa manjano wanamuogopa yeye, sisi tutamweza sisi watu wa Maka? Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaja akanifungua mimi kifua changu nikaukubali Uislamu, anasema Abu Sufyan. Hii mpaka hapa ni sehemu ya habari hii kuhusiana na tukio zima hili la kina Abu Sufyan kuwepo Ikulu pale na msururu wa maswali ulivyokwenda, pamoja na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusomwa mbele yao, yani mbele ya kina Abu Sufyan. Mwisho Abu Sufyan na wenzake wakaambiwa kutoka kama tulivyoona. Lakini baada ya kina Abu Sufyan kutoka, na wametoka wameacha mambo yanaendelea pale Ikulu, wameacha mambo yanaendelea pale Ikulu. Suala sasa, nini kilichoendelea baada ya kina Abu Sufyan kutolewa pale Ikulu? Nini kilichokuwa kinaendelea pale? Bado zipo taarifa. Abdullah ibn Abbas bado anaendelea kuhadithiwa na Abu Sufyan. Labda swali itakuja, Abu Sufyan habari hizi nyingine za baada yeye ameshatoka atakuwa amezipata wapi? Hili swala hatujaona ushahidi hapa ni wapi alipozipata habari nyingine ambazo anaendelea kumsimulia Abdullah ibn Abbas za Ikulu baada ya kwamba yeye ameshatoka. Lakini wala si tatizo, kwa sababu njia zipo nyingi sana. Kwa kuwa ameenda pale Ikulu, bila shaka Abu Sufyan amekutana na watu mbalimbali na amejenga urafiki na watu mbalimbali, yani, na kwa kuwa ameona kuna jambo linaendelea pale na yeye ni mhusika, kwa maana ana interest ya huyo Ibn aliyemuita Ibn Abi Kabsha. Kwa hivyo bila shaka licha kwamba ameambiwa tokeni, Abu Sufyan atakuwa amekwenda amekaa mahali anasubiri taarifa kule, anayetoka tu katika watu ambao amekutana nao pale atambie nini kilichoendelea baadaye. Itakuwa ni hivyo, japo hakusema amefanya hivyo, lakini huu ni uwezekano upo. Naam. Sasa anasema wakana Ibn Nadhur. Ibn Nadhur ni miongoni Mwa watawala wa dola ya Rum, yani wa mikoa au yani maeneo fulani, anaitwa Ibn Nadhur. Huyu alikuwa anasimamia eneo linaloitwa Iliya. Iliya tulisema wiki iliyopita ni jina la zamani la Baitul Maqdis. Baitul Maqdis jina la zamani ilikuwa inaitwa Iliya. Nafikiri ni lugha ya Kihibru. Sijui kama maana yake ndio Baitul Maqdis, lakini siku hizi wao wanatumia neno Ursalim. Ursalim ambao kwa kizungu inaitwa Jerusalem. Jerusalem ndio hiyo hiyo Ursalim. Ur maana yake ni mji, Shalim ni au Shalom ni amani, mji wa amani. Na ndio maana Baitul Maqdis ni sasa mji mtukufu au ndio mji wa amani vile vile. Kwa hivyo Baitul Maqdis na Ursalim ni kama zinakaribiana kimaana. Iliya sijui kama maana yake ndio hiyo ama ni nyingine, Allahu a'lam. Sasa huyu aliyekuwa ni mkuu wa eneo la Baitul Maqdis ambayo ni sehemu ya mkoa wa Busra, ni sehemu ya mkoa wa Busra, na mfalme ndio sasa yuko hapo Iliya, yuko hapo Ursalim. Sasa Ibn Nadhur huyu yeye na Herakl walikutana na maaskofu wa kutoka eneo la Sham, walikuwa pamoja katika msafara wa huyu mfalme. Anasema Ibn Nadhur kwamba Herakl huyu hina kadima Iliya, wakati alipofika mji wa Iliya, mji wa Beit al-Maqdis, katika ziara yake hii ya mwisho kulikotokea haya yaliyotokea. Kwa hivyo huyu Ibn Nadhur kama anatupa background information, yani habari kidogo za nyuma, yani kama atakwambia kumbe haya mambo yaliyotokea kulikuwa kuna mambo fulani ambayo yameshatangulia ndio yakaja haya. Inaitwa background information. Sasa nasema wakati Herakl anaingia mji wa Iliya, kabla hajajua kama kina Abu Sufyan wako hapa na kabla hajajua kama kuna na barua ambayo imetumwa, yeye alipoingia tu pale mjini alijikuta, anavyosema huyu Ibn Nadhur, khabisa nafsi, yani kama anamjikuta kidogo ana tabtabu, anajisikia kama mchofu, yani kama kuna janga fulani linataka kutokea hapa. Ni lugha yake ama ni utabiri, ni uchambuzi wake Ibn Nadhur, nini pengine ile khabisi nafsi, yani dhiki ya moyo anayosikia ni kwa tafsiri yake yeye. Huenda kawa fulani dhiki ya moyo ndio ukunjufu wa moyo kwa mwingine, lakini sasa yeye anafahamu hivyo ama yeye anachukulia hivyo. Anasema alikuwa ana dhiki za moyo. Nani? Herakl mfalme alivyoingia tu pale Iliya Baitul Maqdis, aliingia akiwa na dhiki za moyo. Na sababu kwamba ameingia akawa na dhiki na moyo, au kabla sijaelezea sababu, labda nigusie kitu kingine, yani nitoe na mimi background information yani ya haya yote yanayoendelea. Yani huyu anatupa background information ya Herakl alivyoingia ameingia vipi. Nataka nitoe background information ni kwa nini Herakl alikuja pale. Inavyosemekana ni kwamba Herakl alikuwa ametoka vitani kama mfalme, kamanda mkuu wa majeshi, ametoka vitani, sijui atoka kupigana nani, lakini kwa wakati ule mara nyingi vita wao walikuwa wakipigana wao na dola la Persia, kwa maana Waajemi ndio mara nyingi walikuwa wanapiga, sababu ndio kwa madola mawili makuu wakati ule. Kwa hivyo wametoka vitani na walikuwa wameshinda vita. Kwa hivyo kabla ya kurudi nyumbani, kwa maana makao makuu ya dola yake, alikuwa anataka kuonyesha ama kutoa shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kwa ushindi waliopata. Na kwa kuwa ni Mkristo, basi akaona kwenda Baitul Maqdis pale ni bora zaidi atoe shukrani, sababu pale kuna kanisa kuu la nani, la Yesu, yani kwa itikadi yao. Aende pale, kama sisi pengine ukifurahi utakwenda Maka. Kwa hivyo yeye furaha yake Akaona aende Baitul Maqdis pale amshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi waliopata. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya yeye kufunga safari kwenda pale. Lakini alipoingia, badala aingie kwa furaha na shukrani, Ibn Nadhur anatuambia ameingia akiwa na dhiki za moyo. Sasa dhiki za moyo zimetokana na nini, ama zimesababishwa na kitu gani, ama ni kitu gani kilichopelekea huyu mfalme kuwa na dhiki za moyo? Anaingia mjini, mji mtakatifu, ambapo anakuja kutoa shukrani kwa ajili ya ushindi uliopata. Yaani maanake anatakiwa awe na furaha sana, sio awe na dhiki za moyo. Sasa akasema au akasema baadhi batarikatihi, mfalme aliwaita baadhi ya viongozi wake wa dini. Batarika ni wingi wa bitriq, na bitriq ndio ni kama kusema kuna askofu, kuna sijui na nani tena katika ngazi za kanisa. Hii jambo hili si wanasiasa, hili nitaka wana hao watu wa dini ndio wanieleze, wanifahamishe. Sasa kwenye kikao kile huyu Ibn Nadhur alikuwepo, sababu yeye ndio mkuu wa eneo lile la Baitul Maqdis ama Ilia, anafuatana na mfalme. Kwa hivyo akahudhuria kikao hicho na akamuona huyu Herakl namna alivyokusanya wale viongozi wake wa dini na kutaka kujua ama kutaka asaidiwe ama ashauriwe katika jambo fulani linalomkera yeye. Kumbe hili jambo linalomkera ndilo lililomsababishia yeye kuwa na hii dhiki ya moyo. Jambo lenyewe ni jambo gani? Wale viongozi wake wa dini walivyomuona tu kwanza wakamwambia, istankarna hayataka, tunasikitishwa sisi na hali ulivyo mfalme wewe, hivi ulivyo unasikitisha hali yako, kwamba una dhiki kweli kweli, tunasikitishwa sisi na hali yako kama hii. Yaani kama watakwambia tukusaidie kivipi, tukutoe katika hali kama hii. Qala Ibn Nadhur, huyu Ibn Nadhur anaendelea kusema sasa, wa kana Herakl hazaa yanzuru fi nujum, kwamba huyu Herakl, anasema Ibn Nadhur, alikuwa anapenda sana kutizama mambo ya angani, yani unaita ramli ama kutizama nyota na kutafuta elimu fulani kupitia nyota. Kuna hawa watu ambao wanaangalia nyota alafu wanajua vitu fulani ni aina fulani ya utabiri tuseme. Sasa huyu Herakl alikuwa anapenda sana kufuatilia na alikuwa akiwasikiliza sana wale wanaoitwa wataalamu wa nyota. Anawaambia tu, hebu tazameni nyota alafu mniambie mimi leo niko kwenye nyota gani, ama nyota gani ambayo iko mahali fulani itakuwa inasema kitu gani ama inaashiria kitu gani, yani aina fulani ya unajimu inaitwa. Kwa hivyo alikuwa anafuatilia sana, na habari anazoambiwa alikuwa anazipokea, ikiwa ni mzuri anafurahika, na kama si mzuri zilikuwa zinamhuzunisha. Sasa inaonekana alikuwa amepewa habari fulani ambayo haikumfurahisha, ndio maana akaingia pale mjini akiwa na dhiki za moyo. Kwa hivyo walivyomuona ana hali kama hiyo kusikitisha na dhiki, wakamuuliza, mfalme, umesibiwa na kitu gani? Akasema, sasa tunasema mfalme, yani kitu kilichomsibu ama ndio imefanyia aonekane ana dhiki hizi za moyo. Anasema, mimi leo usiku nimetizama kwenye nyota, nimetizama kwenye nyota na nikaona kwamba kutakuwa na huyu anaitwa Malik al-Khitan, mfalme wa taifa la wanaotahiriwa. Malikul al-Khitan, mfalme wa taifa la wanaotahiriwa. Qad dhahara, kashadhihiri. Mfalme wa taifa la wanaotahiriwa kashadhihiri nilivyotizama. Na mimi kama mfalme naogopa huyu sasa atakuja kunichukulia na mimi ufalme wangu. Sasa hili ndio linalo nihuzunisha mimi, hili ndio linalofanya mimi nionekane na dhiki za moyo, utawala wangu unakwenda kumunyuka, unakwenda kupotea. Kwa hivyo akauliza yeye, faman yakhtatinu min hadhihi al-umma, wanaotahiri ni kina nani hapa katika maeneo yetu? Swala hilo anauliza. Akajibiwa na wale viongozi wake wa dini pale, Wakamwambia laisa yakhtatinu illa alyahud, hakuna wanaotahiri hapo isipokuwa ni Mayahudi tu, ndio tunaishi nao hapa, ni Mayahudi tu. Na Mayahudi unajua tena ni hawana nguvu tena, tumeshawanyanyasa huko chini kabisa, hawana nguvu wala sisi kubabaisha jambo lao, isikushughulisha, hawezi kufanya chochote. Hao ndio wanaotahiriwa tu basi, hakuna mwingine. Jawabu la viongozi wake wa dini, eh? Waktub ila madain mulkik, na kama utakuwa na wasiwasi wa hilo, kama utakuwa na wasiwasi wa hilo, washauri wake anamwambia andika kwa wakuu wa mikoa huko mikoani mote, kwamba watizame kila Yahudi anayepatikana humo, sababu ndio wanaotahiri, wakamatwe Mayahudi wachinjwe, imekwisha, kama alivyofanya Firaun. Mayahudi unapitia mambo nao. Kwa hivyo andika agizo lako kwa wakuu wa mikoa, nini wafanye kazi kama hiyo. Fayaktuluna man fihi min yahudi, watawaua Mayahudi wote waliokuwa kutoka, huna shida wala huna tatizo. Kama wewe unadhania kwamba mfalme wa wanaotahiriwa ndio atakayekuja kuchukua ufalme wako, wanaotahiriwa ni Mayahudi, toa agizo wauawe, basi utaishi kwa amani. Naam. Je, mfalme aliridhika na ushauri kama huu? Sasa wakati mfalme alifikiria shauri hili la kutoa agizo kupeleka mikoani wakuu wake wa mikoa wakamate Mayahudi wote wanaopatikana kwenye mikoa yao ili wauawe, ghafla alikuja mtu nyumbani kwa mfalme pale, ama ikulu kwa mfalme, aliingia mtu ambaye ametumwa na mfalme anaitwa Ghassan. Ghassan ni eneo la Arabuni wakati ule, ni eneo la Arabuni, na eneo hili lilikuwa kisiasa ni sehemu ya dola Rum, lakini Arabuni, lakini ni sehemu ya dola Rum, na wafalme walikuwa ni Waarabu wakichaguliwa pale pale, lakini walikuwa ni Waarabu wa Kristo, walikuwa ni Waarabu wa Kristo. Kwa hivyo Ghassan ilikuwa tuseme ni dola ndani ya dola, yani dola ambayo ina mamlaka fulani, sio mamlaka kamili, lakini dola ambayo iko chini ya dola Rum, yani kama dola ndogo iko kwenye muungano, nafikiri kushafahamikana hapo. Sasa wamekusanya vitu viwili. Kwanza ni Waarabu, kwa maana hiyo wao na Waarabu wenzao kule watakuwa wanashikana kwenye nini? Kwenye damu na kwenye lugha. Lakini pili, wao ni Wakristo, kwa hivyo watakuwa wanashikana na Warum katika nini? Katika dini. Yani dini yao ni moja, wanazungumza lugha moja kidini, lakini wanazungumza lugha moja na Waarabu ambao ni damu moja. Lakini sasa Arabuni, ile Arabuni ambayo iko huru, yani tuseme Maka na Madina wakati ule, Maka ndio iko chini ya Makureish, lakini Madina sasa ndio iko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kitovu cha dola ya Kiislamu kiko pale kimeanzia. Sasa zile taarifa tayari zimeshafika mote, bila shaka zimefika mpaka kwa dola ya Ghassan. Kwa hivyo wafalme wa Ghassan, kwa kuwa wale wanajua ni ndugu zao kwa damu na kwa lugha, walikuwa tayari wameshapata ujumbe kwamba kuna dini mpya iliyoibuka kwetu Arabuni, lakini sisi ni Wakristo, sisi kidini tuko karibu zaidi na Warumi, kidamu tuko karibu na Waarabu, tuko katikati. Miongoni mwa jumbe za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotumwa katika tawala na viongozi mbalimbali kama tulivyoona hapa, yani iliyofika kwa Herakl huyu, basi pia kulikuwa kuna taarifa nyingine ama na barua nyingine iliyofika kwa wafalme wa Ghassani vile vile. Yani Mtume sama aliwaandikia wafalme wa Ghassani ambao ni Waarabu kama yeye, lakini wao ni Wakristo, lakini akawaandikia barua kuwataka nao vile vile waslimu. Lakini kwa kuwa Dola ya Ghassan ni dola ilikuwepo chini ya muungano wa dola ya Rum. Kwa hivyo kabla hawajachukua maamuzi, mwanzo wanafanya nini? Mwanzo wanatafuta ushauri kutoka katika dola kuu, serikali kuu, kwamba hapa kuna jambo kadha kadha kadha, wanawafahamisha. Tayari mfalme Herakal habari au taarifa anazo, kwa sababu barua Mtume sasa vile vile imeshafika. Sasa huyu mjumbe aliyepewa salamu kutoka kwa mfalme wa Ghassan kuja kwa Herakal, alipofika na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea pale ni mazungumzo ya kwamba huyu mfalme asema, nimetizama kwenye nyota na nikaona mfalme wa taifa la watahiriwa ameshadhihiri. Kwa hivyo amekuwa na wasiwasi, lakini pia pana ushauri uliotolewa pale ya kwamba wanaotahiriwa hapa ni Mayahudi, kwa hivyo wasikushughulishe, sio wengi. Andika tu agizo lako, amri yako, upeleke mikoani mote, wakamatwe Mayahudi ambao sio wengi kila mahali, watauawa, yani utakuwa katika hali ya amani. Kwa hivyo haya ndio mazingira yaliyokuwepo wakati ule. Ndio anakuja mjumbe huyu kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Amebeba nini? Amebeba taarifa zilizotoka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafahamia mpaka hapa. Kwa hivyo ujumbe ulipofika, ama huyu mtu aliyeleta habari hizi anamwambia mfalme kuhusu khabar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa salamu kutoka kwa mfalme wetu wa Ghassan, ni kutaarifu wewe kwamba kuna Mtume Muhammad huko Madina amekuja na amri kadha kadha, anamfahamisha. Ujumbe umeshafika tayari, umepokelewa. Lakini mfalme sasa, kwa kuwa kuna mazingira pale yaliyokuwa yanazungumzwa ya taifa la wanaotahiriwa na nini na nini, habari kama hizo, basi mfalme hapo hapo akamuuliza, akaambia, hebu mchukueni huyu jamaa alikuja, si ni Mwarabu huyu? Ametoka huyu dola ya Maghasan. Hebu mchukueni huyu, kae naye pembeni, muulizeni tu, katahiriwa yeye? Kwa hivyo akamweka pembeni, yani badala ya kumuuliza asema acha watizame wenyewe. Naam. Kwa hivyo fanadharu ilayhi, wakatizama wakaona da ndiye. Wakarudi kwa mfalme, wakaambia mfalme, innahu muhtati. Yani mfalme akasema sisi tunatafuta watu wa mbali waliotahiriwa, kumbe tuko nao hapa hapa karibu, ni watu ambao tuko nao karibu kabisa, yani ndio fanya kazi kwenye dola moja, ndio hao hao watu. Naam. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa kama hiyo, mfalme akauliza kuhusu Waarabu wote. Sasa ikiwa huyu Mwarabu yeye ndo hivi, ndiye peke yake bahati mbaya, ama ndivyo Waarabu wote kwa hivyo? Sasa mfalme anataka kujua habari hiyo, akauliza hum yakhtatinun, akaambiwa kwamba Waarabu wote wanatahiriwa, sababu Waarabu wanafuata mila ya Nabii Ibrahim wakati ule katika swala hili. Kwa hivyo ndio jawabu alilopata kwamba Waarabu nao pia sio Mayahudi peke yao, hata Waarabu nao vile vile nao wanatahiriwa. Hapo faqala Herakal, akasema basi nimeshajua mfalme wa taifa la watahiriwa ndio hawa Waarabu, na huyu mfalme atatokana na hawa Waarabu, na kwa hakika mfalme huyu ameshadhihiri hivi sasa, ameshadhihiri hivi sasa. Na hapa tukumbuke, kwa sababu hii tunasema ni background information. Hii ni taarifa ya siku ya kwanza mfalme anaingia wapi? Anaingia mjini pale Baitul Maqdis, kabla hajakutana na Abu Sufyan na kabla hajaletewa hiyo barua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuisoma. Anapata hizi taarifa mwanzo, yeye anapata hizi taarifa mwanzo kwa kutizama mwenyewe Kwenye nyota na kuuliza wataalamu wake na washauri wake. Alafu mjumbe huyu aliyetoka katika dola ya Ghassan kuja kumfahamisha na yeye kutaka kujua yeye yukoje huyu, na alivyoona kwamba ametahiriwa akataka kujua ni yeye peke yake ama ni Waarabu wote, na akaambiwa kwamba ni Waarabu wote wako hivyo. Akaunganisha kwamba basi huyo mfalme wanaotahiriwa ameshadhihiri na ni katika hawa. Akaunganisha yeye mwenyewe. Naam. Baada ya hapo sasa mfalme aliandika barua ya haraka sana kumpelekea rafiki yake ambaye yuko huko huko nyumbani alikotoka yeye Rome huko. Na huyu rafiki yake alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya nyota haya. Labda pengine yeye mfalme alijenga interest au raghba ya habari za nyota kupitia ama kutokana na huyu rafiki yake. Kwa hivyo alichokiona yeye kwa haraka haraka sasa, kama anataka uhakikisho, uthibitisho kutoka kwa rafiki yake ambaye ni mtaalamu zaidi. Kwa hiyo kaandika barua ya haraka, urgent mail, nini kwa lugha leo pengine kwa ni email hiyo, haraka sana, au WhatsApp, akampelekea na kutaka ampe taarifa nini kinachoendelea hivi sasa. Tizama haraka haraka alafu nijulishe nini kinachoendelea. Sasa wakati anasubiri jawabu, huyu mfalme akaondoka pale Ilia, yeye na msafara wake wakaelekea katika mji unaoitwa Hims. Hims iko Syria leo. Kwa hivyo bado yuko ndani ya mkoa ule ule, lakini ametoka mji wa Ilia ambao ni Baitul Maqdis, amekwenda kwenye mji mwingine ambao sasa uko Syria, Hims. Kwa hivyo akatoka na kwenda Hims. Kabla hajafika Hims, akiwa njiani au bado kidogo tu kufika Hims, atahu kitabun min sahibihi, jawabu kutoka yule rafiki yake aliyomwandikia likawa limefika. Yeye yuko njiani anaelekea Hims, hajafika, lakini jawabu ya barua yake likawa limefika. Linasemaje jawabu kutoka kwa rafiki yake? Linawafikiana na rai aliyoiona yeye huyu Herakl. Kwa maana rafiki yake akatazama na akamwambia kwamba mimi ninavyotizama hapa naona kwamba mfalme au kiongozi wa umma wa mwisho kashadhihiri, ndivyo ninavyoona hapa katika nyota. Huyo rafiki yake. Kwa hivyo ametuma taarifa kuja kwa nani? Kwa mfalme kumthibitishia hilo, na pia kumwambia kwamba huyo atakayekuja annahu nabiyun, ndiye atakayekuwa mtume huyu tunamsubiri, ndiye huyo. Basi taarifa imetoka wapi? Imetoka Rome kwa mtaalamu wa mambo ya nyota ambaye ni rafiki yake mfalme Herakl, anamthibitishia kile ambacho mfalme mwenyewe amekiona, lakini anataka uthibitisho wa mtaalamu wa masala kama yale. Sasa hapo Herakl baada ya kupata uthibitisho kama huo, hapo hapo Hims au karibu na Hims, aliita viongozi wake wakuu na watendaji, akaambia nataka tukutane Hims sote hivi sasa, kuna kikao cha dharura, kikao cha dharura, tukutane Hims. Kwa hivyo msafara wake wote unaelekea Hims, na wakuu wa mikoa ya karibu wote wakatakikana waje Hims pale ili tukutane. Kwa hivyo ikulu ya Hims ikawa sasa ni sehemu ya pili ya kikao baada ya kikao cha kwanza kilichofanyika Ilia. Naam. Walipofika huko sasa, mfalme kaingia ndani ya ikulu na watu wake na msafara wake wote, na waliotakana kuwepo wakaja. Mfalme akatoa agizo sasa kwa askari zake kuambia, fungeni milango ya ikulu yote, fungeni milango ya ikulu yote. Ikafungwa. Nini kinachoendelea? Anadhamiria nini?
Baada ya milango imefungwa, mfalme akajitokeza mbele zao na kuambia maneno yafuatayo: ya ma'shara Rum, ya ma'shara Rum, enyi watu wangu wa Rum, raia wangu, waheshimiwa wangu, wakuu wangu, washauri wangu, mawaziri wangu. Anazungumza na taifa lake. Na kwa hivyo mfalme akawaambia watu wake wote waliokuwa pale, viongozi, ya ma'shara Rum, hal lakum fil falahi warushd, nataka nikuonyesheni njia ya mafanikio na uongofu. Nataka nikuonyesheni nyinyi njia ya mafanikio na uongofu. Anaambia viongozi, mawaziri na wakuu wa jeshi na mfano wake wote, anazungumza nao ikulu yani, au anazungumza na taifa zima. Wa an yathbuta mulkukum, na jambo litakalofanya ufalme wenu uzidi kuimarika. Nataka nikujulisheni vitu kama hivyo, yani mafanikio na uongofu na ufalme wa dola yenu uimarike zaidi. Mnataka mambo kama hayo? Nani anayekataa? Nani anayekataa mafanikio na uongofu na dola yao ipate kuimarika? Hakuna anayekataa. Sasa tufanyeje ili tupate hayo? Akaambia mfalme, fatubayi'u hadha ar-rajul, mkubalini huyu mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkubalini huyu mtu, mpeni bai'a. Natoa ushauri, mfalme anatoa ushauri kuambia watu wake, nataka mafanikio na uongofu na dola yenu ipate kuimarika, mpeni bai'a, mkubalini huyu mtu. Habari nzito hiyo. Alafu mfalme kumbe ana njia zake au ana vitu vyake, akishazua nini yeye hunyamaza, kama ulivyoona Elia kule, baada ya kufanya uchambuzi wake akanyamaza pale, tena zogo, kila mtu sema lake. Na huku Hims vile vile, baada ya kusema hivi kisha akanyamaza, zogo likaanza tena. Fahasu haisata humri alwahsh. Hapa lakini jamaa sasa, yani walikuwa wakali sana, manake hii ni zaidi ya Iliya kule. Kule Iliya hajafika kutuambia mkubalini, alikuwa anasema tu huyu ni mtu wa kweli hivi hivi, natamani niende nikamoshe miguu yake. Lakini sasa anatuambia mkubalini. Kafika mbali, kafika mbali. Sasa zile kelele zikatoka kwenye udhibiti, na sasa wengine wakawa wanaanza kama tena kumrushia sauti lawama mfalme, yani mfalme vipi wewe sasa? Wewe lakini mzima wa akili, unamaanisha nini? Unaelewa unachokisema? Yani hizi ni sauti zikawa zinatoka pale, yani unatutelekeza, unatupeleka wapi? Ilikuwaje mpaka ukamkubali huyu wewe? Yani ni mfano wa sauti zilikuwa zikipandishwa siku hii wakawa kama mfano wa humur wahsh, kama mfano wa wanyama mwituni. Wengine wakaamua watoke sasa kwa hasira, wataka kwenda zao, hapakaliki tena. Lakini akitoka akakuta milango ya ikulu imefungwa, hakutokeki. Mfalme baada hapo sasa kuona kwamba hali imekuwa kama hiyo, yani mazingira yameshaanza kuchafuka, akawaita, akaambia waiteni, waiteni, njoni, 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 njoni. Mimi sijamaliza kusema, nyinyi nilikuwa katikati ya kuzungumza na tazama na nyinyi vile vile, sijamaliza kusema. Kuna lipi lingine? Akaambia mfalme, inni qultu maqalati anifan, mimi nimesema hiki nilichokisema, akhtabiru biha shiddatakum, nataka yani kama nakujaribuni nyinyi, niwatazameni mkoje, lao mtaletewa jambo kama hili, nione ile ghira, wivu wenu na dola yenu, wivu wenu na dini yenu, wivu wenu na mfalme wenu ukoje. Bwana nakutazameni tu basi. Yani ni utakuwa legelege haraka haraka, mtu kijana jambo nalikubali, ama ni watu wakakamavu. Nilikuwa nakujaribuni tu kuangalia. Ndio maana nikasema kile nilichokisema, nyinyi mlikuwa hamjanifahamu. Mlikuwa hamjanifahamu. Mfalme anasema yake. Sasa Waliposikia kama kumbe walikuwa wanatujaribu tu, basi kweli tulikuwa tumekufahamu vibaya, tulikuwa tunaona ushatuacha bwana, basi wewe bado ni mfalme wetu. Wakamsujudia. Si unajua hao ndio ile ndio sema pale mwanzo, viongozi wao maana wameweka katika daraja ya uungu. Kwa hiyo wakamsujudia na wakaridhika naye kwamba basi madhali ulikuwa unatujaribu, basi sisi hatuna shida, sisi tuliona ni unamaanisha kile ulichokisema, yani twende tukamfuate yule. Kwa hivyo jamaa wakamaliza na sujud, kumsujudia mfalme wao. Mfalme akatazama pale, hakusema kitu tena, hakusema kitu tena. Kaona jamaa haambiliki neno. Kwa hivyo Abu Sufyan anasema fakana dhalika akhira sha'ni Hiraql, hizo ndio taarifa za mwisho ninazozijua mimi kuhusu Hiraql, ndio taarifa za mwisho ninazozijua mimi. Je, zipo taarifa nyingine? Bila shaka zipo taarifa nyingine ambazo zimepokelewa kwenye vyanzo vingine, lakini kutoka kwa Abu Sufyan alivyomjulisha Abdullah bin Abbas kwa wakati ule, hii kwa ndio taarifa ya mwisho. Na hii taarifa hii ni taarifa ya usahihi kwa sababu Al-Imam Bukhari ameipokea, ameifuatilia na amehakiki na akaiona kwamba ina silsila ya kisawasawa ya kukubalika. Kwa hivyo ndio maana imo ndani ya kitabu chake. Lakini zipo taarifa nyingine ambazo Imam Bukhari yeye hakuzipokea. Sisemi kwamba si sahihi, lakini Imam Bukhari hakuzipokea yeye taarifa hizo, na wala haimaanishi taarifa ambazo Imam Bukhari hakuzipokea maana yake ni automatic taarifa hizo wasio sahihi. Sio hivyo kabisa. Zipo taarifa nyingi sana ambazo Imam Bukhari ameziacha na ni sahihi. Inategemea usahihi wa taarifa zinazotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba wake, sio kwa kuwa zimepokewa na Imam Bukhari. Hapana, usahihi kuna vigezo vinavyotizamwa na wanazuoni wa hadithi. Kwa hivyo zipo taarifa nyingine za ziada ya hii taarifa ambayo nani Abu Sufyan ameisimulia. Kwake yeye hapa ndio mwisho wa taarifa ambayo ameisimulia. Lakini na sisi leo tutaishi hapa, lakini mimi nafahamu na pia naomba na nyinyi pia mjue hilo kwamba zipo taarifa za ziada pengine labda katika ufuatiliaji wake ama kuhakiki usahihi wake, naweza tukapata kwamba ni sahihi ama naweza tukapata ikawa sio sahihi. Haya ni masala mengine, mimi sija hakiki jambo kama hili, lakini najua taarifa zipo na ni nyingi sana, tena ni nyingi sana, lakini kwa leo nitaziacha, mimi sitozielezea hizo taarifa. Inshallah siku nyingine sitoi ni ahadi ya darsa, lakini naweza tukazipitia pitia wakati mwingine tukasema hizi ndizo zile taarifa za ziada. Ulipofika ama huyu mtu aliyeleta habari hizi anamwambia mfalme kuhusu khabar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nimepewa salamu kutoka kwa mfalme wetu Ghassan, ni kutaarifu wewe kwamba kuna mtume Muhammad huko Madina amekuja na amri kadha kadha, anamfahamisha. Ujumbe umeshafika tayari, umepokelewa. Lakini mfalme sasa, kwa kuwa kuna mazingira pale yaliyokuwa yanazungumzwa ya taifa la wanaotahiriwa na nini na nini, habari kama hizo, basi mfalme hapo hapo akamuuliza, akaambia, hebu mchukueni huyu jamaa alikuja, si ni Mwarabu huyu, ametoka huyu dola ya Maghassan, hebu mchukueni huyu, kae naye pembeni, muulizeni tu katahiriwa yeye. Bas. Kwa hivyo akamweka pembeni, yani badala ya kumuuliza asema acha watizame wenyewe. Naam. Kwa hivyo fanadharu ilayhi, wakatizama wakaona ndiye. Wakarudi kwa mfalme, wakaambia mfalme, innahu mukhtat. Yani mfalme akasema sisi tunatafuta watu wa mbali waliotahiriwa, kumbe tuko nao hapa hapa karibu, ni watu ambao tuko nao karibu kabisa, yani ndio fanya kazi kwenye dola moja, ndio hao hao watu. Naam. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa kama hiyo, mfalme Uliza kuhusu Waarabu wote. Sasa ikiwa huyu Mwarabu yeye ndo hivi, ndiye peke yake bahati mbaya, ama ndivyo Waarabu wote kwa hivyo? Sasa mfalme anataka kujua habari hiyo, akauliza hum yakhtatinun, akaambiwa kwamba Waarabu wote wanatahiriwa, sababu Waarabu wanafuata mila ya Nabii Ibrahim wakati ule katika swala hili. Kwa hivyo ndio jawabu alilopata kwamba Waarabu nao pia sio Mayahudi peke yao, hata Waarabu nao vile vile nao wanatahiriwa. Hapo faqala Hirakal, akasema basi nimeshajua mfalme wa taifa la watahiriwa ndio hawa Waarabu, na huyu mfalme atatokana na hawa Waarabu, na kwa hakika mfalme huyu ameshadhihiri hivi sasa, ameshadhihiri hivi sasa. Na hapa tukumbuke, kwa sababu hii tunasema ni background information. Hii ni taarifa ya siku ya kwanza mfalme anaingia wapi? Anaingia mjini pale Baitul Maqdis, kabla hajakutana na Abu Sufyan na kabla hajaletewa hiyo barua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuisoma. Anapata hizi taarifa mwanzo, yeye anapata hizi taarifa mwanzo kwa kutizama mwenyewe kwenye nyota na kuuliza wataalamu wake na washauri wake, alafu mjumbe huyu aliyetoka katika dola ya Ghassan kuja kumfahamisha na yeye kutaka kujua yeye yukoje huyu, na alivyoona kwamba ametahiriwa akataka kujua ni yeye peke yake ama ni Waarabu wote, na akaambiwa kwamba ni Waarabu wote kwa hivyo. Akaunganisha kwamba basi huyo mfalme wanaotahiriwa ameshadhihiri na ni katika hawa. Akaunganisha yeye mwenyewe. Naam. Baada ya hapo sasa mfalme aliandika barua ya haraka sana kumpelekea rafiki yake ambaye yuko huko huko nyumbani alikotoka yeye Rome huko. Na huyu rafiki yake alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya nyota haya. Labda pengine yeye mfalme alijenga interest au raghba ya habari za nyota kupitia ama kutokana na huyu rafiki yake. Kwa hivyo alichokiona yeye kwa haraka haraka sasa, kama anataka uhakikisho, uthibitisho kutoka kwa rafiki yake ambaye ni mtaalamu zaidi. Kwa hiyo kaandika barua ya haraka, yani urgent mail, nini kwa lugha leo pengine kwa ni email hiyo, haraka sana, au WhatsApp, akampelekea na kutaka ampe taarifa nini kinachoendelea hivi sasa. Tizama haraka haraka alafu nijulishe nini kinachoendelea. Sasa wakati anasubiri jawabu, huyu mfalme akaondoka pale Ilia, yeye na msafara wake wakaelekea katika mji unaoitwa Hims. Hims iko Syria leo. Kwa hivyo bado yuko ndani ya mkoa ule ule, lakini ametoka mji wa Ilia ambao ni Baitul Maqdis, amekwenda kwenye mji mwingine ambao sasa uko Syria, Hims. Kwa hivyo akatoka na kwenda Hims. Kabla hajafika Hims, akiwa njiani au bado kidogo tu kufika Hims, atahu kitabun min sahibihi, jawabu kutoka yule rafiki yake aliyomwandikia likawa limefika. Yeye yuko njiani anaelekea Hims, hajafika, lakini jawabu ya barua yake likawa limefika. Linasemaje jawabu kutoka kwa rafiki yake? Linawafikiana na rai aliyoiona yeye huyu Herakal, kwa maana rafiki yake akatazama na akamwambia kwamba mimi ninavyotizama hapa naona kwamba mfalme au kiongozi wa umma wa mwisho kashadhihiri, ndivyo ninavyoona hapa katika nyota. Huyo rafiki yake. Kwa hivyo ametuma taarifa kuja kwa nani? Kwa mfalme kumthibitishia hilo, na pia kumwambia kwamba huyo atakayekuja annahu nabiyun, ndiye atakayekuwa mtume huyu tunamsubiri, ndiye huyo. Basi taarifa imetoka wapi? Imetoka Rome kwa mtaalamu wa mambo ya nyota ambaye ni rafiki yake mfalme Herakl, anamthibitishia kile ambacho mfalme mwenyewe amekiona, lakini anataka Uthibitisho wa mtaalamu wa masala kama yale. Sasa hapo Herakl baada ya kupata uthibitisho kama huo, hapo hapo Hims au karibu na Hims, aliita viongozi wake wakuu na watendaji, akaambia nataka tukutane Hims sote hivi sasa, kuna kikao cha dharura, kikao cha dharura, tukutane Hims. Kwa hivyo msafara wake wote unaelekea Hims, na wakuu wa mikoa ya karibu wote wakatakikana waje Hims pale ili tukutane. Kwa hivyo ikulu ya Hims ikawa sasa ni sehemu ya pili ya kikao baada ya kikao cha kwanza kilichofanyika Ilia. Naam. Walipofika huko sasa, mfalme kaingia ndani ya ikulu na watu wake na msafara wake wote, na waliotakana kuwepo wakaja. Mfalme akatoa agizo sasa kwa askari zake kuambia, fungeni milango ya ikulu yote, fungeni milango ya ikulu yote. Ikafungwa. Nini kinachoendelea? Anadhamiria nini? Baada ya milango imefungwa, mfalme akajitokeza mbele zao na kuambia maneno yafuatayo: ya ma'shara Rum, ya ma'shara Rum, enyi watu wangu wa Rum, raia wangu, waheshimiwa wangu, wakuu wangu, washauri wangu, mawaziri wangu. Anazungumza na taifa lake. Na kwa hivyo mfalme akawaambia watu wake wote waliokuwa pale, viongozi, ya ma'shara Rum, hal lakum fil falahi warushd, nataka nikuonyesheni njia ya mafanikio na uongofu. Nataka nikuonyesheni nyinyi njia ya mafanikio na uongofu. Anaambia viongozi, mawaziri na wakuu wa jeshi na mfano wake wote, anazungumza nao ikulu yani, au anazungumza na taifa zima. Wa an yathbuta mulkukum, na jambo litakalofanya ufalme wenu uzidi kuimarika. Nataka nikujulisheni vitu kama hivyo, yani mafanikio na uongofu na ufalme wa dola yenu uimarike zaidi. Mnataka mambo kama hayo? Nani anayekataa? Nani anayekataa mafanikio na uongofu na dola yao ipate kuimarika? Hakuna anayekataa. Sasa tufanyeje ili tupate hayo? Akaambia mfalme, fatubayi'u hadha ar-rajul, mkubalini huyu mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkubalini huyu mtu, mpeni bai'a. Natoa ushauri, mfalme anatoa ushauri kuambia watu wake, nataka mafanikio na uongofu na dola yenu ipate kuimarika, mpeni bai'a, mkubalini huyu mtu. Habari nzito hiyo. Alafu mfalme kumbe ana njia zake au ana vitu vyake, akishazua nini yeye hunyamaza, kama ulivyoona Elia kule, baada ya kufanya uchambuzi wake akanyamaza pale, tena zogo, kila mtu sema lake. Na huku Hims vile vile, baada ya kusema hivi kisha akanyamaza, zogo likaanza tena. Fahasu haisata humri alwahsh. Hapa lakini jamaa sasa, yani walikuwa wakali sana, manake hii ni zaidi ya Ilia kule. Kule Ilia hajafika kutuambia mkubalini, alikuwa anasema tu huyu ni mtu wa kweli hivi hivi, natamani niende nikamoshe miguu yake. Lakini sasa anatuambia mkubalini. Kafika mbali, kafika mbali. Sasa zile kelele zikatoka kwenye udhibiti, na sasa wengine wakawa wanaanza kama tena kumrushia sauti lawama mfalme, yani mfalme vipi wewe sasa, wewe lakini mzima wa akili, unamaanisha nini? Unaelewa unachokisema? Yani hizi ni sauti zikawa zinatoka pale, yani unatutelekeza, unatupeleka wapi? Ilikuwaje mpaka ukamkubali huyu wewe? Yani ni mfano wa sauti zilikuwa zikipandishwa siku hii.
Wakawa kama mfano wa humur wahsh, kama mfano wa wanyama mwituni. Wengine wakaamua watoke sasa kwa hasira, wataka kwenda zao, hapakaliki tena. Lakini akitoka akakuta milango ya ikulu imefungwa, hakutokeki. Ya mfalme baada hapo sasa kuona kwamba hali imekuwa kama hiyo, yani mazingira yameshaanza kuchafuka, akawaita, akaambia waiteni, waiteni, njoni, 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 njoni. Mimi sijamaliza kusema, nyinyi nilikuwa katikati ya kuzungumza na tazama na nyinyi vile vile, sijamaliza kusema. Kuna lipi lingine? Akaambia mfalme, inni qultu maqalati anifan, mimi nimesema hiki nilichokisema, akhtabiru biha shiddatakum, nataka yani kama nakujaribuni nyinyi, niwatazameni mkoje, lao mtaletewa jambo kama hili, nione ile ghira, wivu wenu na dola yenu, wivu wenu na dini yenu, wivu wenu na mfalme wenu ukoje. Bwana kutazameni tu basi. Yani ni utakuwa legelege haraka haraka, mtu kijana jambo nalikubali, ama ni watu wakakamavu. Nilikuwa nakujaribuni tu kuangalia. Ndio maana nikasema kile nilichokisema, nyinyi mlikuwa hamjanifahamu. Mlikuwa hamjanifahamu. Mfalme anasema yake. Sasa waliposikia kama kumbe walikuwa wanatujaribu tu, basi kweli tulikuwa tumekufahamu vibaya. Tulikuwa tunaona ushatuacha bwana. Da, basi wewe bado ni mfalme wetu. Wakamsujudia. Si unajua wao ndio ile tuliyosema pale mwanzo, viongozi wao maana wameweka katika daraja ya uungu. Kwa hiyo wakamsujudia na wakaridhika naye kwamba basi madhali ulikuwa unatujaribu, basi sisi hatuna shida. Sisi tuliona ni unamaanisha kile ulichokisema, yani twende tukamfuate yule. Kwa hivyo jamaa wakamaliza na sujud, kumsujudia mfalme wao. Mfalme akatazama pale, hakusema kitu tena. Hakusema kitu tena. Kaona jamaa haambiliki neno. Kwa hivyo Abu Sufyan anasema fakana dhalika akhira sha'ni Hiraql. Hizo ndio taarifa za mwisho ninazozijua mimi kuhusu Hiraql. Ndio taarifa za mwisho ninazozijua mimi. Je, zipo taarifa nyingine? Bila shaka zipo taarifa nyingine ambazo zimepokelewa kwenye vyanzo vingine, lakini kutoka kwa Abu Sufyan alivyomjulisha Abdullah bin Abbas kwa wakati ule, hii kwa ndio taarifa ya mwisho. Na hii taarifa hii ni taarifa ya usahihi kwa sababu Al-Imam Bukhari ameipokea, amefuatilia na amehakiki na akaiona kwamba ina silsila ya kisawasawa ya kukubalika. Kwa hivyo ndio maana imo ndani ya kitabu chake. Lakini zipo taarifa nyingine ambazo Imam Bukhari yeye hakuzipokea. Sisemi kwamba si sahihi, lakini Imam Bukhari hakuzipokea yeye taarifa hizo, na wala haimaanishi taarifa ambazo Imam Bukhari hakuzipokea maana yake ni automatic taarifa hizo wasio sahihi. Sio hivyo kabisa. Zipo taarifa nyingi sana ambazo Imam Bukhari ameziacha na ni sahihi. Inategemea usahihi wa taarifa zinazotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba wake, sio kwa kuwa zimepokewa na Imam Bukhari. Hapana, usahihi kuna vigezo vinavyotizamwa na wanazuoni wa hadithi. Kwa hivyo zipo taarifa nyingine za ziada ya hii taarifa ambayo nani Abu Sufyan ameisimulia. Kwake yeye hapa ndio mwisho wa taarifa ambayo ameisimulia. Lakini na sisi leo tutaishi hapa, lakini mimi nafahamu na pia naomba na nyinyi pia mjue hilo kwamba zipo taarifa za ziada pengine labda katika ufuatiliaji wake ama kuhakiki usahihi wake, naweza tukapata kwamba ni sahihi ama naweza tukapata ikawa sio sahihi. Haya ni masala mengine, mimi sija hakiki jambo kama hili, lakini najua taarifa zipo na ni nyingi sana, tena ni nyingi sana, lakini kwa leo nitaziacha, mimi sitozielezea hizo taarifa. Inshallah siku nyingine story ni ahadi ya darsa, lakini tunaweza tukazipitia pitia wakati mwingine tukasema hizi ndizo zile taarifa za ziada zilizotokana na Herakl baada ya tukio kama hili, kwa sababu kuna mambo mengi sana yaliyofanyika baada ya hapa. Yani hapa Herakl alinyamaza kuona jamaa amemsujudia, yani ndio ikaisha pale, lakini hayakuisha hapa, yako na mengine mengi sana yaliyofanyika.
Wallahu a'lam. Kwa inshallah kwa leo sina tutaishi hapa, tutakuwa tumemaliza hadithi yetu hii, hadithi namba 7 kutoka kwa al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Hapa panajengeka swali katika kisa hiki cha huyu Herakl, panajengeka swali kulingana na mpaka hapa tulipofika. Lakini hata na hizo taarifa nyingine ambazo zinasema zipo za ziada pia lau utakuja kuzielezea, swali litakuwa liko vile vile, na swali lenyewe itakuwa inasema, je, huyu Herakl kwa maana hiyo alisilimu? Swali sina jawabu nalo swali tu basi, jawabu sina, lakini nauliza. Naam, nini, lakini pia naunganisha swala hili, naunganisha na hadithi tulizungumzia siku za nyuma za yule aliyewahi kuwa mtawala wa Marekani, kwa maana Thomas Jefferson, kwa sababu tumepitia kwamba naye alikuwa na mazingira kama haya. Mimi sisemi kwamba yeye ni Muislamu kwa sababu sina taarifa, sina ushahidi wote lakini wako watu waliosema kwamba yeye ni Muislamu, bali wakamtuhumu hasa wakati wa kampeni zake kama tulivyoona. Nini. Kwa hivyo na hao ndio wamoja, wajua ni kizazi kimoja wote, yule Thomas Jefferson kwa kizazi ni wao Marum, ndio hao hawa. Alafu wiki iliyopita nakumbuka nilizungumzia habari ya bwana mmoja anaitwa Jim Baker ambaye ni katika hao Warumu na vile vile, na nikasema kwamba ni mtetezi mkubwa sana wa Uislamu. Wana Waislamu wengi wanajua kwamba yeye si Muislamu, lakini wanatamani aslimu na wakamuomba siku moja, na jawabu alilotoa ni kwamba niacheni hivi hivi nilivyo, niacheni hivi hivi nilivyo. Lakini alikuwa mpaka mwaka niliotaja hapo ni 2003 nadhani ama 2004. Baada hapo mimi sina tena habari zake ama taarifa zake sijui, lakini mpaka wakati huo amekuwa ni mtetezi mkuu sana wa Uislamu huko Marekani na nchi za Magharibi, na alikuwa anafanya kazi hii na anafika sehemu ambazo Waislamu hawawezi kufika, yeye anafika. Kwa hivyo tukasema kwamba inawezekana kwamba naye pia akawa ni Muislamu. Muislamu si lazima tuwe tunamuona sisi. Allah na njia zake nyingi sana. Kwani wakati wa Firauni hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ni muumini? Ametumeelezewa habari zake katika Qur'ani, alikuwepo. Yani yaktumu imanahu, anaficha imani yake. Kwa nini? Kuna sababu mbalimbali. Allah singetuelezea kisa cha yule muuminu ali Firaun ambaye alikuwa anaficha, kwa hajulikani pale ikulu mzima watu kwa hajui kama yeye ni muumini, na lau Allah hakusema hakuna angejua duniani kabisa, lakini alikuwepo muumini anaficha imani yake. Kwa watu kama hawa inawezekana wakawa wapo kila mahali, wala tusije tukaweka jazba sisi, yani kafiri yule. Hii ni siri, hii ni siri, hakuna anayejua. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua. Basi inshallah tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.